Hakuna siku utakuwa na president Mkikuyu Kenya. Saizi ni Ruto 2027 alisema hivi, hataki mwanaume, anataka kuchukua mwanamke. Wewe unadhani nitachukua mwanamke Mkikuyu? Usidanganywe. Ruto ni mjanja, anataka kuchukua Gladys Wanga, na akichukua Gladys Wanga, mimi pia narushia kura Ruto kura. Nataka Gladys Wanga 2032 tusimamishe kama rais wa Kenya. Saa hizi nasema hivi, Kenya itaruliwa na kabila mbili kuanzia 2032, ni Mkisii na Mjaluo. Mkisii Gladys Wanga miaka 10, Simba Arati miaka 10, miaka yake 10. Simba Arati akitawala, mimi niko sawa kukufa. Lakini Mkikuyu, mimi ni Mkikuyu toka Central, hakuna siku tutawahi yote kukuwa president. Uhuru was our last option. Na msidanganywe na mtu ati Ndindi Nyoro is your best person to be the president of this nation. Ndindi Nyoro is not the best person for Kikuyu. Ndindi Nyoro is a person who is full of greed. Ndindi Nyoro ni mtu ambaye amejaza roho ya utapeli. Ndindi Nyoro najua kwamba yanatetea watu wa Kiharu, watoto wake wasome, watu wapate chakula, lakini sio watu wote wa Murang'a. Hebu jiulize kwa nini wamama wa Murang'a wanalalamika ile kiti yao ikuru vizuri, maana wazee.